Alright, so on to the next one. Baada ya kuzungumza na Zuchu, kuna habari pia. Hii ni habari mojawapo tuiweke kwenye category ya international, yeah, kwa sababu imekaa pia ki international, sio? So kuhusiana na tuzo za Grammy zijazo ambazo tunatarajia zifanyike mapema mwakani mwezi February tarehe 1 pale Los Angeles nchini Marekani. Well, tuzo hizi za Grammys, kwanza nianze tu kwa kuwaelezea kwa wale ambao hawaelewi. Kuna kuwaga na steps ambazo zinakuwa zinafanyika hadi unaona msanii anafikia, anakuwa nominated, anafanikiwa kuchukua tuzo, anashinda. Hizo kunakuwa na steps ambazo zinapelekea yote kufikia hapo. Kwa hivyo step ya kwanza ambayo inakuwepo, ukiachana na wao wenyewe kupendekeza, msanii ana uwezo wa kupendekeza mwenyewe kuingia katika tuzo za Grammy. Maana yake anatuma maombi katika Academy ya Grammy, kama ni kazi zake, anazituma pale. Wao wanakaa chini kama Academy na kuweza kuchambua na kuona ni msanii gani anastahili kuingia labda kwenye category fulani, hadi kuwa nominated and stuff like that. Hiyo kwa Kiingereza wenyewe wanaita consideration. Yani mtu unakuwa wanakuweka katika consideration fulani, sijui unanielewa. Sasa kazi yako kuweza kukubaliwa kuwa discussed, naweza nikasema, au kujadiliwa au kuwa considered kuingia katika category ya Grammy, hiyo ni step nyingine pia, sijui unanielewa. Sasa good news kutoka industry ya Bongo Flava Tanzania, tunasema Bongo Flava to the world and we mean it. Kutoka Tanzania we have wasanii watatu wakubwa ambao wanatu represent vizuri sana ikija kwenye upande wa kuwa considered kuingia katika nominations za tuzo hizi kubwa za muziki duniani za Grammy Awards. Na kutoka record label ya WCB tuna Diamond Platnumz, tuna Rayvanny pamoja na msanii mdogo mwenye miezi 6 tu katika industry ya muziki Zuchu, ambaye pia yupo katika ile stage ya kuwa considered kuingia katika nominations za tuzo hizi za muziki za Grammy Awards. Congratulations to Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Zuchu. Na katika category hizi ambazo wanakuwa considered, Zuchu anaingia kwenye category kama mwanamuziki chipukizi kutoka Afrika, lakini pia Diamond Platnumz anaingia kupitia video mbili za ngoma yake ya Baba Lao pamoja na Jeje, alafu ikija kwa upande wa Rayvanny kupitia album yake ya Flowers anaingia kwenye category ya Best Album of the Year, sio, katika tuzo hizi kubwa za Grammy Music Awards. So mega congratulations to Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Zuchu kwa kuweza kufikia hatua hii kubwa ya kuwa katika nafasi ya kufikiriwa au kuwa considered kuingia katika nominations za tuzo kubwa za muziki duniani za Grammys. Alright, so hapo hapo, speaking of Grammy Music Awards, hiyo ilikuwa kwa upande wa East Africa, Tanzania, sio? Tukija sasa kwa upande mwingine, shemeji yetu mpendwa Rotimi all the way kutoka Marekani, ambaye ana asili ya Kinigeria, amefanikiwa pia kuingia katika nafasi ya kuwa considered katika nominations za tuzo hizi za Grammy kupitia ngoma yake ya In My Bed, lakini pia kupitia category ya Best R&B Album kupitia album yake ya The Beauty of Becoming, and also kupitia kipengele kingine cha Best R&B Performer. You get what I mean? So hiyo ni kwa upande wa Rotimi, lakini tukirudi pia Nigeria, tuna msanii kama Skales ambaye pia amefanikiwa naye kuwa considered kuingia katika tuzo hizi kubwa za muziki za Grammy. Lakini as I said before, Grammy Awards by the way ina jumla ya category 84 ambazo wasanii tofauti tofauti duniani wanakuwa nominated ili kuweza kupata mshindi kwenye kila category. You get what I mean, yeah? Lakini pia tunatarajia tuzo hizi kufanyika mapema mwakani February tarehe 1 mwaka 2021 katika ukumbi wa Staples Center, Los Angeles, California nchini Marekani. Kwa hivyo we're looking forward to that, lakini zaidi we're looking forward to nominations ambazo zinakuja. Je, wasanii wetu nao wako considered, wataingia, watakuwa nominated or whatever, lakini we wish you all the best. But it is what it is for today. Thank you my people for watching. Asante sana. Nipende pia kukushukuru wewe uliotazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, na nikuachie habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambao unakupatia uhuru wa kuweza kujipakulia kifurushi chochote kile unachokitaka. Yote ni kupitia Jimixie Bundle, kama ni MB, SMS au muda wa maongezi, lakini pia kama ni Cha siku, cha wiki au cha mwezi. Una uwezo pia kuchagua ni cha bei gani, kuanzia 1000 na kuendelea juu, ni wewe mwenyewe na mfuko wako. Hakikisha unatumia Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague pale ya kwako tu, alafu jimixie bundle, then unajiachia na mtandao super pekee ya Tanzania Vodacom, kwa sababu sisi tunaamini uwanja ni wako, kifurushi chako bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Thank you so much for watching. Mega shout outs to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producer CB na Dua Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. This is Aaliyah. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Peace out. Refresh, powered by Vodacom.